Ninashukuru Mungu. Kwa wale ambao labda mimi ni mgeni, ninaitwa Luka Ariko Ekitela. Lakini kama matamshi ni shida unasema Ekitala. Luka Ariko Ekitala, nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nina furaha sana kuwa hapa katika sharika letu la WARNIFER ili tuweze kushiriki katika kazi ambayo tumefanya. Nataka nichukue nafasi ya mwanzo kabisa kuweza kuwapongeza washirika wote wa sharika hili la WARNIFER kwa kazi nzuri ambayo leo tumeshuhudia. Bwana asifiwe. Basi mahubiri yanatoka katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 22 hadi ule wa 25. Na tunaleta neno hili tukijikumbusha kwamba theme yetu ama neno ambalo tunalisimamia katika mwaka huu linapatikana katika mstari wa 22 kitabu hicho cha Yakobo mlango wa kwanza, ambayo inasema iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Iweni watendaji wa neno, be doers of the word. Bwana asifiwe. Hili ndilo neno ambalo linatuongoza katika mwaka huu, na tukifika katikati ya mwaka tuweza kusimama na kuweza kuangalia mbele na nyuma, mahali ambapo tumetoka, mahali ambapo tumefika na kule tuendako, na kumwomba Mungu aweze kutusaidia kufahamu yakini ni kwa nini ametuita sisi kwa wakati kama huu. Tunasherehekea miaka 60 ya uwepo wa kanisa letu, hasa likiitwa kanisa la Reformed Church katika Afrika Mashariki. Kabla ya hapo tulikuwa tunajulikana kama the Dutch Reformed Church, na tulikuwa tunaongozwa na kusimamiwa na kuelekezwa kutoka Afrika ya Kusini. Na tangu 63 tunaelekezwa kutoka hapa hapa nchini. Hivyo tunasherehekea uwepo wetu na jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu, ametusaidia katika njia mbalimbali. Tukiwa kanisa ambalo lilikuwa changa, lakini Mungu ametuwezesha kufika mahali ambapo tuko. Ni wakati maksusi wa kuweza kumshukuru Mungu kwamba katika miaka hii tumeweza kushuhudia wema wake. Nataka niseme si kwa uhakika sana kwamba baadhi yetu ambao tumefikisha miaka 50 plus huenda hatutakuwa wakati watasherehekea miaka 60 zingine baada ya hii. We might not be there. I'm not very sure. There could be a few who might survive wafikie hapo kwa age yangu na wengine na Reverend Letini. Lakini tunapotarajia hiyo miaka 60, ni kanisa aina gani tunatarajia? What kind of church do we want to leave behind? What kind of ministry do we want to have? Tunatarajia kuwa na kanisa ya aina gani? Tunatarajia kuwa na mwito wa aina gani tunapoingia katika awamu ya pili ya miaka 60 ya kanisa la Afrika, la Reformed Church katika Afrika ya Mashariki? What kind of church? Na ndipo tunapopata mausia ya barua ya Yakobo akituambia sasa ni wakati wa kutenda, wakati wa kuweza kutenda neno la Mungu. To be the doers of the word. Kweli wengi wetu tumeokoka na tuna ushuhuda kwamba tumempokea Yesu Kristo. Majority yetu tumebatizwa kwa ubatizo ambao watoto wetu walikariri hapa. Sisi wengi tunakiri imani ya mitume. Sisi wote tunampenda Yesu Kristo na tumekusanyika hapa. Swali ambalo ni muhimu na ni lazima tujiulize, je, ni kanisa la aina gani tunataka kuacha hapo mbele? What kind of a church do we want to have? Najua mara nyingi na kwa muda mrefu tumekuwa tukijicompare na makanisa mengine, tumekuwa tukijilinganisha na watu wengine. Imefika wakati wa maturity. Unajua, when you reach 60, wewe ni mzee wa kwako, wewe ni babu, watu wanaulizwa hayo maswali, wewe haulizi wengine. Wewe sasa ni watu wa kuelekeza. You know, at 60 you are now a role model. You are now a mature person.
You are a person of status, and your status requires you to be modeled. Unapofika hiyo miaka, tunasema katika tamthilia moja kwamba unapofika miaka ya 60 ni miaka ya kusherekea ama ni miaka ya kufurahia ama ya kuhuzunika. It is the years ya kufurahi ama ya kuhuzunika. Ni miaka ya kuimba kwamba nina uwezo na nimeweza kufanya mambo mengi, ama ni miaka ya kuregret. We want a church that each one of us can count and say, I am a member of the Reformed Church. Mimi si fananishwi na kanisa lingine. Mimi ni kanisa la Kristo. Mambo matatu ambayo tumeitiwa to serve the Lord. Jambo la kwanza ambaye Yakobo anatuhimiza na tunakumbushwa katika mstari huo, tuwe wahuduma wa neno. Neno la Mungu limetuita sisi tumtumikie, to serve him, kumtumikia Mungu. Hilo ndilo jambo la kwanza, our service to God. Katika miaka 60 we can look back with a checkbox na tukasema tumemtumikia Mungu vizuri. Je, mimi na wewe tumechangia vipi katika huduma hiyo? Hivi majuzi tumekuwa tukizika wachungaji na wazee, kina mama na baba, ambao walikuwa waasisi wa kanisa hili. They have been living in numbers. Hata tunapozungumza leo hii, tuna mmoja kati ya wale wachungaji wa hapo awali, Reverend Opumbi, amepumzika. Juzi tulimzika Reverend Okonyene, amepumzika. Ameacha kanisa and I could see him smile kwamba I did my job. Nilifanya kazi yangu. Bwana asifiwe sana. Nilihubiri neno. Na aliwacha footprints. Nilipoenda Inapo nikiwa mchungaji mdogo, kama sijaanza huduma, nikaambiwa kimoja yamde kuwa Okonyene. Waliwacha footprints. Sijui kama Felistas na wengine. Wakati unaelekea mwisho, watu wakikuja katika hii sharika miaka 10, 20 ijayo, watasema hubiri kama fulani aliyekuwa hapa, aliyekuwa mwanzilishi. Hudumu kama mzee fulani aliyehudumu hapa. Doers of the word. Najua kuna wengine wetu wamekuwa not doers of the word. They have been complainants of the word. Wamekuwa wakitembea na malalamiko mengi. Kanisa la Reformed Church, niwahimize kila mmoja wetu, let us be doers of the word. Bwana asifiwe sana. Tuna mapungufu yetu. We acknowledge our shortcomings as a church. We have not been like others. We are not having as many people as we would have wanted, but we can appreciate where we have arrived at. Tunaweza kusherekea mahali tumefika. Hebu angalia tu hata kukaa hapa 2 years ago, hapa ilikuwa ni miti Ulaya, leo ni kiwanja. Bwana asifiwe sana. Na vile ninaona hii vision ninavyoenda, in next 2 years tutakuwa pia na kanisa kubwa hapa. Bwana asifiwe sana. We must appreciate. Let us be doers of the word. Ukisoma katika Waefeso mlango wa 2 mstari wa 10, Biblia inasema maana sisi ni sehemu ya creation ya Mungu na tumeumbwa kwa ajili ya matendo mema. We are created to do good works. Tumeitwa, tumeumbwa ili tufanye matendo mema. If you don't know why you have been created, you have been created to do good works. Ambia neighbor yako, neighbor. Sema kwa Kiingereza, sio Kiswahili, neighbor. Na useme na psyche ya Pentecost, neighbor. You are created for good works. Unajua wengine wetu, they have been created for complaints. Hallelujah. Siangalii wachungaji. Nasema we are created for good works. Because you are created good. Mungu alipomaliza hiyo kazi ya creation akasema, na huyu tumemuumba kwa mfano na sura yetu. Behold, it is good. Kila mtu ambaye anakaa karibu yako, Mungu alisema he is good. Bwana asifiwe sana. She is good. Yeye ni mwema. Mie chichi kararan. Bwana asifiwe sana. Ima unaona akinyele ya chichi. Ngotko kile Jehova mwenyewe kararan, ingo ile ya. Hello? We are created for good works.
Let us go out there and serve the Lord. And what is to serve God? Nataka kusema mambo matatu katika service of God. We can serve God by our time. Tunamtumikia Mungu kwa muda wetu. Kuja kanisani ni utumishi wa Mungu. Tunapotenda matendo mema kule nyumbani ni matendo mema. Tunapofanya na kuwasaidia maskini na wasiojiweza miongoni mwetu, tunatenda matendo mema. Ni lini mara ya mwisho uliona mtu kiwete, kipofu akakuja kanisani akaketi katika mlango na Wakristo wakampea baraka? The last time was when? Hello? Wakati kunatokea calamities katika ulimwengu na katika Kenya, watu wanaenda katika makanisa fulani. Je, ni kwa nini watu hawakuji katika milango yetu? Why are we not helping the poor among us? Why are we not helping the widows among us, the widowers among us, the children among us? Tumeitwa kutenda matendo mema. We have been called to do good works. Tende mema. Tuangalie miongoni mwetu kuna wamama na wazee ambao hawajiwezi. Sio kwa hawajiwezi kwa sababu ni viwete, lakini kwa sababu miaka imeenda, tuende hata tukawamalie nyumba, kuwapanguzia, kuwafulia nguo na kuwalisha. The church must be seen and be felt in the community. Kanisa sio tu kelele, sio tu mahubiri, lakini matendo. We want to see Christians working and doing good work. Bwana asifiwe. Na wakikataza nyinyi mwende kwa primary nearest. Mwende muokote takataka na mchome, mtakuwa mumehubiri injili. Bwana asifiwe sana. Serving God. Number two, we serve God by serving humanity. Kuweza kutumikia Mungu kwa kuwasaidia watu na kuwatendea watu mema. Kuweza kuwasaidia wasiojiweza na kuwashughulikia. Jambo la tatu, tunaweza tukatendea Mungu kazi kwa kuwasaidia watumishi wa Mungu. Serving the people of God. Wale watu Mungu, Biblia inasema wale walio miongoni mwenu na walioistahili, walioitwa, wanastahili double honor. Tukaweza tukawatumikia na kuwasaidia. Bwana asifiwe sana. When did you last be touched and visited a pastor? Kabla haijafanyiwa kesi ya kanisa. Pa ongero ba. Ongeker pastor kabisa. Uni kokosere. Keng'alale anyun. Ara hii boisiechu, bo boisiek yo, bo chepyosok yo, bo lagok yo. Keng'alale. Chebo boisiek maname haraka. Kirute ngetuye Sunday. Chepyosok ko haraka haraka kidogo. Kele ngebe kosomok kasi. Na labda mtumishi hana lunch. Kokena koyau. Maamwa, ma biikab Reformed choto kabisa. Angen. Bwana asifiwe. Service. Na si lazima awe ni mchungaji wa Reformed Church. Si lazima awe mhubiri wa Reformed Church. It is service to the servants of God. Bwana asifiwe sana. Finally, service to God through environment. Kuweza kutunza mazingira yetu. Kama kanisa, ninashukuru kwamba leo tulipokuja hapa, na this is my third time nikija hapa, na every time I planted a tree. Tuweze kutunza mazingira yetu, tuweze kutunza afya ya mazingira, miti, kuweza kuangalia mifugo ambayo tunao nyumbani, kuangalia hata wale wanyama ambao tunawadharau sana kama vile mbwa, paka, hata panya kama amepatikana kwa bahati mbaya kwa compound yako anone kwa sababu kuna chakula ya kutosha. Singona mpaka kana mgine ile kaikai. Hello. Service to God. Kuweza kuangalia mazingira yetu. Leo hii tunakabiliwa na changamoto, watu wanaita climate change. Kuna jangwa ambalo linazidi kuongezeka. Ratiba ya mvua imebadilika. Jua inazidi kuongezeka, ukame tunashuhudia kila wakati. Yet we have responsible Christians. Wakristo wetu wanakunywa maji, wanatupa chupa. Ukirudi hapa baada ya ibada hii unakuta machupa imetapakaa na kuzagaa kila mahali.
Service to God is not just holding your hands na kusema nimeokoka. Service to God ni service to humanity na kutunza mpaka na environment zetu. Kuweza kuangalia miongoni mwetu kwamba hali zetu ni nzuri. Usafi. Nakumbuka jambo moja niliuliza wamama wa Ainabkoi kwa nini walikuwa wanakumbuka Reverend Okonyene. Wakasema Okonyene alikuwa akikuja kwa compound, kabla hajaweka maombi anauliza wapi Kabungui. Anaenda anataka kuangalia mboga, anaangalia maua, anaangalia dairy. Sasa wale wa mama na wazee walikuwa chojo, wakisikia mchungaji anakuja visitation, wanajua he's not coming just for one, anakuja kuangalia kila kitu in totality. Siku hizi mmetufunga wachungaji, mmetuwekea kwa pipe. Ukifika tu unaambiwa haya, omba pastor, unaomba, kaa chini, unaletewa chai. Haya, utuombee ya pili, unaomba, asante kongoi, ngetuye. Halo. Nataka nikikuja kwako hata unipee miti moja nipande. Kuna jamaa mmoja alikuwa na tabia mzuri sana, tukienda kwake anatupandisha miti. Tulikuwa huko Meibeki, siku hizi kwake compound ni forest. Wakitaka kuni watu wanaenda kwake. Na ni sisi ndio tulipandia hiyo miti. Na alikuwa anapenda kutuitaita saa yote, mkuje kwangu Luka, ako kwa area, Kebendi area. Na tulikuwa tunapenda sana kwa sababu tukienda huko iko chai, iko nini, sasa tunapanda tu miti. Hatukujua kwamba tunamtengenezea mazingira mzuri. Sasa tukiwa na harusi tunaenda tena kwake, na sasa unaenda na unyenyekevu zaidi. Halo, Bwana asifiwe. Sasa kanisa tumesema hivi kwamba kila sherehe ambayo itafanywa katika kanisa, hata kama ni Disemba, pandeni miti. Amen. Kapsengerut walikuwa na hiyo culture, lakini walikuja wakachoka. Wakaanza sasa wanataka kuweka ukuta ukuta, wekeni miti. Amen. Ukienda Kapsengerut has the largest number of indigenous trees in a very small compound, kwa sababu ilikuwa a good culture. Serving God. 60 years ya Reformed Church. Lazima twende sasa tumtumikie Mungu. Hiyo ndio jambo la kwanza, ambia kumtumikia Mungu. Ya pili, kumtumikia Mungu kwa kuwasaidia watu wake. Tunaendelea, unajua ni CBC. Ya pili ni kwa kuwasaidia watu wake. Tuangalie miongoni mwetu ni mara gani ya mwisho. Unajua wale watu ambaye kidogo wako na challenge mental, wanapoingia kanisani tunatafutanga bouncer, wanawasukuma mpaka huko nje, na labda wamekuja kwetu siku hiyo kwa ajili ya uponyaji, lakini wazee wanasema ngoli, tuwakaribie, tuwashike na tuwasaidie. Ni mara ya mwisho lini ulimnunulia mwenda wazimu shati? Nakumbuka nilipofika Ainabkoi, hii ndio hadithi yangu ya mwisho na namalizia hapo. Nilipoenda Ainabkoi nikiwa mchungaji, baada ya kukaa huko miezi 3, mke wangu akarudi, alikuwa anafanya kazi hapa Katuyo. Wakati mmoja tukaenda visitation na vijana. Tuliporudi jioni tukapata mgeni. Na mgeni alikuwa ni mama mmoja mjamzito, na alikuwa akili yake imeruka. Na tukampata kwa sababu jikoni ya nyumba ya pastor iko nyuma, amekaa jikoni. Sasa tulipofika tukaangaliana what to do. Vijana wakaniambia, ref, huyu atoke. Nikaambia asitoke. Ngotebi kule kinaene aleji mange nagne ingene ke kiliain alengiyo chai. Tukachemsha chai tukampatia, akakunywa na shukrani. Alafu inaelekea saa 1 tunajiuliza sasa, nimekeep vijana around, nimeambia please don't go, just in case. Tukatengeneza supper, tukamserve, akakula, ametulia. Tukasema ili isije ikalete shida, wacha tuite wazee wawili tuwaambie in transparency. Tukaita wazee wa kanisa, wakuja wakaniambia ngeon, tukaambia hapana. Mzee mmoja akasema, Iman ngotebi bwana pastor makinget kaberuret saa ke konyo nito. Tukakaa, akakula.
Tukamtandikia mahali ya kulala, akalala. Siku ya pili akakaa, siku ya tatu akakaa, ya nne amekaa, ya tano amekaa. Ala, Bwana asifiwe. Alikaa mpaka Sunday. Sunday akakuja kanisa. Baada ya ibada akarudi tu amekaa jikoni. Bwana asifiwe. Sunday jioni akaniita akaniambia, Pastor, sasa mimi imefika wakati yangu ya kuondoka. Naenda kesho asubuhi. Unaelekea wapi? Akaniambia naenda Nakuru. Niambia sawa. Siku hiyo matatu tu ilikuwa ni mbili ya Ainabkoi. Inatokanga kati ya saa 12:30 na saa 1:30. So nikamtayarisha asubuhi, akaamka akanipea 60 shillings. Akaniambia ni asante yako. Na akaniombea. Na mimi nikarudisha mkono nikampatia shilingi 400 na nikamwombea nikamsindikisha. Alienda the third year nikitoka Ainabkoi nikakutana naye akirudi. Sasa mtoto yule aliyekuwa naye amekuwa mtoto mkubwa, amembeba, natembea naye. Lakini kama tunge misbehave vile huwa tunafanya, tungemuinua hobela hobela. Atuseme, sitaki kusema nilipata baraka kwa sababu yake, lakini nadhani katika mawazo yangu ya nyumbani, kama ningefukuza labda singepata scholarship ya kwenda South Africa na singepata promotion ya kuwa deputy principal ya RIT. Wakati huo tu ndio hiyo mambo yote ilitendeka. Alipoondoka after a short time nikapigiwa simu, sasa kuja RIT, you are the deputy principal. Kidogo nikaambiwa now you are going to South Africa to go and do your masters. Bwana asifiwe.